Matukio Live TV habari.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakary Zubery bin Ally Mbwana, Mwenyezi Mungu amhifadhi, alitoa tamko na maelekezo. Kwanza, tamko la kulani vitendo hivi vya ushoga, vitendo vya mapenzi ya jinsia moja, vitendo vya unyanyasaji wa watoto na kadhalika. Lakini baada ya kutoa tamko hilo la kulani, akaiagiza jamii, hasa Waislamu katika mikoa yote, maimamu, walimu wa madrasa, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, mashehe wa mikoa na wote wapokee maelekezo yale na waanze kuyafanyia kazi katika maeneo yao mahususi.
Mwenyezi Mungu anashangaa. Nabii Lutu anawaambia wale watu waliokuwa wakifanya matendo mabaya na kutendeana kinyume na maumbile. Aliwauliza kwa kustaajabu, akawaambia atuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Je, mwawezaje kufanya vitendo ambavyo hata hao watu wa kale wa nyuma yenu hawakuwahi kuvifanya? Ni kweli mnawaendea wanawake kinyume na maumbile? Hakika nyinyi ni watu mliochupa mipaka. Sasa wakati wa Nabii Lutu anawalalamikia wale waovu walikuwa wakiwataka kuendea wanawake kinyume na maumbile, na hapo hapo walikuwa wanawaendea wanamume kinyume na maumbile. Ndipo Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania akatoa agizo kwamba sisi wa Tanzania, sisi Waislamu tulaani na tukatae dhana ya ndoa au mapenzi ya jinsia moja.
Ninachoweza kusema, wazazi hususan wa kike, tuache usasa na tuondoshe feminism katika maisha yetu. Zile asilimia tunazozipigania katika masuala haya ya hovyo hovyo, wacha tuyapiganie tu katika macho hivi tutafute kula, lakini katika ukweli turudi kwamba wako wanaotakiwa kuongoza na sisi ni walezi. Tukae kulea, tusishinde barabarani tu na hatuangalii watoto wanafanya nini. Lakini pia katika makazi ambayo tunakaa, tuache kuwafanyisha watoto physical pornography, kwa sababu wazazi mnashinda uchi mbele ya watoto nyumbani.
Ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa kuungana na taasisi zote za mkoa wa Mwanza kutoka hadharani kupita mtaa kwa mtaa kuonyesha ulimwengu kwamba Waislamu wa Mwanza tunaunga mkono kauli na maamrisho ya kiongozi wetu mkuu Sheikh Abubakar Ibn Zubair wa Mbwana kulaani vitendo viovu vya udhalilishaji, vitendo ambavyo hata wanyama hawawezi kuthubutu kufanya ushetani unaofanywa.